Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Khadija Said, ni naibu kamishna mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Tupo hapa katika viwanja vya Bunge, almost tupo wiki ya pili kwa lengo la utoaji elimu kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu moja katika malengo ya taifa, mpango mkakati wa taifa ni ku create awareness. Tumeanza mbali, lakini sasa hivi tunaendelea. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa elimu waheshimiwa wabunge. Tuko pamoja na registrant wetu hapa. Utakuta kuna shirika la bima la taifa, shirika la bima la Sanlam, shirika la bima la Bumaco. Wote kwa pamoja tunashirikiana kutoa elimu hiyo. Pamoja na mkakati huo, kuna mkakati ambao wa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa nje na wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunakaribisha vile vile wawekezaji mbalimbali waje wawekeze katika bima. Bado tunahitaji wawekezaji, na kama mlivyosikia juzi juzi tu Mheshimiwa Waziri wa Utumishi ametupa maelekezo kwamba tuhakikishe ikifika mwakani tuwe tushasajili mashirika matano ya bima mtaani. Kwa hiyo tumo mbioni kuhakikisha kwamba hilo agizo ambalo ametupa Mheshimiwa Waziri wa Utumishi tunalitekeleza ipasavyo. Mwakani tukifika penye uhai na majaliwa, hayo mashirika matano tumeshapata. Vile vile tuna mpango mkakati mwingine wa ku create ajira kwa vijana. Tumetengeneza kanuni, miongozo ya wauzaji bima individual, kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna huwezi kuuza bima kama hujawa wakala au dalali au shirika la bima. Kwa hiyo kwa sasa hata mtu anapomaliza chuo anaweza akajisajili kupitia kwa wakala au kwa dalali au katika shirika la bima, akawa anafanya hii biashara ya bima. Si mbaya kwa sababu wabunge wamekuwa wanatembelea mara kwa mara na anauliza maswali, umeona vitabu vimejaa. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri. Nimetembelea, niliwaona kwa macho yangu, walikuwa kweli wanahitaji bima za maisha, na ametuahidi kwamba watakuja kuzikata hizi bima za maisha, ambapo watu wa NIC waliwapatia elimu ya kutosha.
Asante. Mimi naitwa Godfrey Ruben Mwatwinza, ni mchumi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Tumekuja kwenye maonyesho haya kwa ajili ya elimu ya fedha. Tuna mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka 10. Serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iliandaa mpango wa uendelezaji wa sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka 10, na mpango huu ulikuja mahususi kwa lengo la kuiweka sekta ya fedha katika uratibu mzuri na ambao utakuwa unaleta tija kwenye taifa kupitia sekta hii ya fedha. Sasa baadhi ya malengo yaliyokuwa yamewekwa katika huu mpango, mojawapo ilikuwa ni swala la kumjumuisha mtumiaji wa huduma za fedha ili wananchi waweze kutumia huduma hizo, swala la financial inclusion. Wananchi tunaona wengi ziko huduma za fedha lakini hawazitumii. Kwa mfano, kutokana na utafiti wa FinScope wa mwaka 2017, watumiaji wa huduma za benki walikuwa kwa asilimia 17 tu. Sasa mpango huu umeweka malengo, itakapofika mwisho wa utekelezaji wake, at least nusu ya Watanzania wawe wanatumia huduma za benki. Hali kadhalika watumiaji wa huduma za bima ni asilimia 15 tu kulingana na utafiti wa FinScope wa mwaka 2017. Lakini mpango huu pia umekuja kuweka malengo kwamba itakapofika mwisho wa utekelezaji basi tuwe na asilimia karibia 50 ya Watanzania wanaotumia huduma za bima. The same kwenye eneo la masoko ya mitaji na dhamana, tuna watumiaji wachache sana wa huduma hizi, kwa maana ya tunao, kulingana na utafiti huo, asilimia 0.04 ya Watanzania ndio wanaotumia huduma za masoko ya mitaji na dhamana. Hivyo mpango huu ukaja na lengo sasa mahususi kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia huduma za masoko ya mitaji na dhamana. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha ikiwa ni utekelezaji wa huu mpango, kwa sababu moja kati ya malengo ambayo nimeyazungumza, la kwanza la kuwajumuisha wananchi katika huduma za fedha, lakini liko lengo la kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha. Ili malengo hayo yatimie, tuliona kuna gap katika kuhusiana na elimu ya fedha kwa wananchi. Watu wengi hawatumii huduma kwa sababu hawazijui au hawazielewi.
Watu wengine wamekuwa wakikutana na matatizo wanapotumia hizi huduma. Nyie mtakuwa ni mashahidi pia, mmekutana na watu wakilalamika maeneo mbalimbali kudhulumiwa kupitia mikopo, mikopo umiza wanaita. Lakini hiyo yote inatokana na kuwa na uelewa mdogo wa masuala yanayohusu fedha. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Fedha, baada ya kuja na huu mpango wa maendeleo ya sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka 10, ulikuja na programu ya utoaji wa elimu ya fedha kwa kipindi cha miaka 5.
Asante. Habari za leo. Kwa jina naitwa Rahma Hussein. Natoka kampuni ya bima ya Sanlam Life Insurance, Dar es Salaam Head Office. Tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuwapa elimu waheshimiwa wabunge kuhusiana na product zetu tofauti tofauti ambazo tunazitoa sisi kama kampuni ya Sanlam, na tunatoa bima za maisha kwa ujumla, upande wa vikundi pamoja na upande wa mtu binafsi, yani as individual. Lakini tuna product tofauti tofauti ambazo tunazo.